Wacha tuombe ili tushikane katika neno la Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Baba kwa ajili ya uzima. Tunashukuru Baba kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu KRISTO tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 22 verse 14. The book of Matthew chapter number 22 verse 14. Nitasoma. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Watu wengi huwa wanajiita Wakristo, lakini hawana KRISTO ndani yao. Watu wengi ni Wakristo, lakini hawana KRISTO ndani yao. Vitu wanavyofanya si vya KRISTO, lakini wanajiita Wakristo. Yaani watu wengi wanajiita Wakristo, lakini hawana KRISTO ndani yao. Vitu wanavyovifanya si vya Kikristo ama si vya KRISTO, but wanajiita Wakristo. Utapata ndugu ni Mkristo, utapata dada ni Mkristo, lakini matendo anayoyafanya hayakai ya Kikristo. Yaani yeye amejaa, kule kwetu tunasema husuda. Yaani amejaa, yani ile kufanya vitu ambazo yani ni za kugonganisha. Ametoka kanisa lakini anawashwa na maneno ya kugonganisha. Yaani anatamani service itaisha saa ngapi, ama ako ndani ya kanisa but anachati na mtu hapo, anamwambia ona fulani amevaa namna gani, ona. Yaani matendo yao, yeye ni Mkristo lakini hana KRISTO ndani yako. Kwa sababu ukiwa na KRISTO, Biblia inasema mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ukiwa na KRISTO ndani yako, hautakuwa mtu wa kuzusha. Yaani hutakuwa mtu wa kujaa masengenyo. Hautakuwa mtu wa kugonganisha watu. Kwa sababu gani? Wewe ni Mkristo na uko na KRISTO ndani yako. Lakini ukiwa Mkristo jina, ile ya kuwa unasema mimi ni Mkristo, ndio utaona dhambi na hutaiogopa. Utaona yani hii ni dhambi kabisa, unaiona kuwa hichi chenye unafanya ni dhambi, lakini hutaiogopa. Kwa sababu gani? Umebaki na jina ya Ukristo, lakini KRISTO hayuko ndani yako. Umebaki tu ya kuwa yani wewe unaitwa fulani, lakini huyo fulani hayuko hapo ndani. Kwa sababu Mkristo yoyote aliye na KRISTO ndani yake akiona dhambi ataichukia. Lakini Wakristo wengi wanasherehekea dhambi sana. Inakushangaza na ni ukweli. Wakristo wengi wanasherehekea dhambi sana. Anajua tu kabisa hii ni dhambi, na yeye ameikazania mpaka yani haioni kuwa ni dhambi, anaipaka mafuta ionekane kuwa si dhambi. We irembeshe hiyo dhambi, lakini ujue hiyo ni dhambi. Wewe ni Mkristo, lakini bado uzinifu umejaa. Unasema hati utaomba msamaha. Hiyo ni dhambi ya kusudi na haisamehewi. Wewe ni Mkristo, umepewa tu department kwa kanisa ya kuhesabu sadaka. Wewe unapita nayo, unasema hii sitaonekana, unachukua zingine Kwa dada zetu kwa mfano, wanaziweka kwa bra ndani, ndio wanasema hazitaonekana. Wanaume wanazisunda chini. Dhambi, yani wewe ni Mkristo lakini Ukristo hauko. KRISTO hayuko ndani yako. Wewe ni Mkristo lakini umejaa masengenyo. Yani paka, yani lile neno utakaloliongea jema unajishuku, yani ni mimi nimeongea, yani ni jema lakini unajishuku nalo. Kwa sababu gani? Unajua kabisa umejaa masengenyo. Yani kila dhambi kwako unasema mimi nimeokoka, na hii ni dhambi. KRISTO anachukia dhambi, Yesu anachukia dhambi. Lakini Wakristo wengi, nimesema, wanasherehekea dhambi, hawaioni kuwa hii dhambi kuwa, yani yeye anaona tu nikifanya dhambi nikiwa kwa kanisa bado tu. Ona, umebaki na jina la kuwa wewe ni Mkristo, lakini huyo KRISTO ama huyo Yesu hayuko ndani yako. Badilika. Kuna vitu lazima uache, ama kuna vitu lazima niache. Tusibaki tu na jina la Ukristo mpaka watu wamezoea kila Jumapili wanatuona tunaenda kanisani, lakini yale tunayofanya haibaanishi, yani hailengani na Ukristo. Wewe ni Mkristo, unajiiba, unaenda kwa mganga. Wewe ni Mkristo, unampigia magoti mwenzako, unaomba, badala ya kuwa umwombee ya kuwa Mungu amsamehe. Wewe ni Mkristo, unachukua saumu ya kufunga na kuomba ili huyo mwenzako akufe. Ni strange, lakini ni ukweli. Ona, mtu unayempenda, Biblia inasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Mtu mwenye unampenda huwezi ukampigia magoti kumwombea akufe, huwezi, bali utamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe. Mtu mwenye unampenda hutapiga magoti ya kuwa unamwombea apatwe na mikosi. Biblia inasema tumpende jirani, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa ukipiga magoti kumwombea mtu apatwe na mikosi, does it mean hiyo mikosi pia ikikuja kwako pia itakuwa ni sawa? Kupenda. Ndio Biblia inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kuna wengine wanafanya huduma mzuri sana ya uombaji, lakini kuna wale waliojiita, yaani wanaifanya kama biashara. Kuna wale waliojiita, kuna kuitwa na kujiita. Kuna wale ambao wanajiita. Wale wa kujiita ndo wanaifanya biashara, anaona hii kuwa hii huduma, wacha tu, hata anatafuta kuongeza nguvu kwa mambo ya ushirikina. Najua unasikia hii maneno, najua kabisa unayasikia. Sasa basi, kuwa Mkristo, wachana na uovu, wachana na hizo sarakasi zenye unazifanya, wachana na kubaki na jina la kuwa wewe ni Mkristo ila huna KRISTO ndani yako, kwa sababu sahihi umebaki tu na jina la kuwa wewe ni Mkristo, lakini Ukiangalia background yako, hata huwezi simama mahali ukasema Yesu ni Bwana. Huwezi ukasimama mahali ukasema Yesu anaokoa. Kwa sababu gani? Watu watakushangaa kwa sababu ya tabia ambazo zinasomeka huko nje. Huwezi ukasimama mahali kusema jamani, Yesu anaokoa. Huwezi ukasimama mahali kusema jamani, Yesu anaponya. Kwa sababu gani? Tabia zako, matendo yako. Sasa basi, watu wanaona tu wewe, yani wewe unajiita Mkristo lakini KRISTO hayuko ndani yako. Yani inamaanisha yale matendo hayabaanishi, yale matendo yenye unayafanya hayabaanishi Ukristo wako, hayalengani na Ukristo wako, ama hayalengani na huyo KRISTO unayemtaja. Yesu kila mahali alipoenda alikuwa anatenda mema, alikuwa anahubiri habari njema ya Yesu KRISTO. Wewe kule unaenda ni nini chenye unaongea? Unaongea juu ya Yesu KRISTO? Maana matendo yako yamekufanya kukua bubu. Yaani yale matendo yako yenye unayafanya yamekufanya kukua bubu, ya kuwa huwezi ukasimama mahali na kusema Yesu ni Bwana, lakini unaweza kusimama mahali na kuanza kusengenya. Matendo yako, matendo yamekufanya kukua bubu. Yaani hata unajua ukieneza habari za mtu fulani kuwa fulani ako hivi, fulani ako hivi, huwa uko na uhakika. Lakini wewe yenye yanaongea unayaongea ni tofauti na venye unajiita. Unajiita Mkristo, lakini KRISTO alitoka kwako kwa sababu ya nini? Tabia zako. Mimi nakuonya, badilika. Nakwambia tu, usibaki tu na usifurahie kuitwa Mkristo wakati yale matendo yenye unayafanya hayafanani na Ukristo. Yale maongezi yenye unayafanya haya, yani yale maneno. Unaona, Peter aliambiwa hata kutembea kwako kunafanana na Yesu KRISTO. Maana alimkana Yesu KRISTO hadharani, akasema mimi simjui Yesu. Lakini akaambiwa, unaona wewe hata kutembea kwako kwenyewe. Kwa sababu gani? KRISTO alikuwa ndani yake. Akaambiwa hata kutembea kwako kunafanana na KRISTO. Akaambiwa hata kunena kwako, maneno yako yenyewe yanafanana na KRISTO. Wewe, nimesema badilika. Ukweli, usibaki na hiyo, usitosheke na hiyo jina ya Ukristo. Matendo yambainishe KRISTO ndani yako. Matendo. Na unajua, nimesema Yesu alikuwa akitenda mema. Sasa basi, matendo yako yambainishe KRISTO ndani yako. Nimesema kuna Wakristo ambao ni Wakristo lakini wamebaki mabubu, hawawezi wakasimama mbele za watu wakasema KRISTO anaokoa. Kwa sababu gani? Ya zile tabia zao zenye wanajulikana nazo, za ulevi, za anasa, za zinaa, za masengenyo. Hata mtu akianza kusema mimi ni Mkristo, atakwambia fulani fulani ni Mkristo, yule fulani mwenye tunamjua. Ona? Yaani matendo yako yamesema paka watu wamekujua. Wanasema fulani mwenye ambaye tunamjua. Nimesema badilika, usibaki na jina la Ukristo. Ona, usibaki na jina la Ukristo. Wacha KRISTO akuwe ndani yako. Usitosheke kuitwa Mkristo ila matendo yako tofauti.
Wacha KRISTO akae ndani yako, maana KRISTO akikaa ndani yako hata haina haja ya kujisema wewe ni Mkristo. Matendo yako tu yatabainisha. Matendo yako yatakutetea. Petro matendo yake yalimtetea, yakamwambia, akaambiwa wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Akasema mimi simjui Yesu. Akaambiwa wewe hata venye umeongea inafanana na huyo huyo KRISTO. Alipokuwa sasa ameona hali imekuwa ngumu, akasema wacha hapa ni hepe. Alipokuwa anasepa, akaonekana venye, akaambiwa wewe hata kutembea kwako, kumbe kuna vile Mkristo anatembea. Akaambiwa hata kutembea kwako kunafanana na KRISTO. Ona, matendo yako yanaweza kukujulisha kuwa wewe ni Mkristo ama KRISTO ako ndani yako. Matendo yako. Sasa basi, nimesema usitosheke kuitwa Mkristo. Tosheka kuwa na KRISTO ndani yako. Maana ukiwa na KRISTO ndani yako utatenda mema kila mahali. Maana Biblia inasema popote alienda Yesu alitenda mema. Popote alienda. Sasa wewe uko hapa Nairobi. Hapa unajulikana kuwa wewe ni Mkristo. Lakini ukienda Mombasa zinaa zimeanza. Wewe unajulikana hapa Kisumu kuwa wewe ni Mkristo. Lakini ukitoka Kisumu ukifika Nakuru zinaa zimeanza. Kuna mtumishi mmoja anamjua Mombasa, alipata aibu yenye ambayo hajawahi kuipata. Alimwambia bibi yake, mimi naenda kesha, na huko kesha mimi naenda kesha peke yangu. Akaenda kanisani ukweli, akatoka kanisani akakuja Malindi, kutoka Mombasa mpaka Malindi. Akakuja na wasichana wawili wakakodisha guest house. Akaanza kufanya uzinifu. Wale wasichana lengo lao ilikuwa ni kumwibia, wakamwibia kila kitu, wakamwibia kila kitu. Asubuhi alipoamka, hana hata pesa, hana hata tikiti, hana hata simu, hana kitu chochote. Akawaambia wale wenye hoteli kuwa jamani, nisaidieni na pesa ama nisaidieni na kitu ya kuwa nimuongeleshe bibi yangu anitumanie pesa. Sasa basi, kwa kanisa na kwa nyumba yake ilikuwa si mbali. Sasa aibu yenye ambayo ilikuwa imempata ni kuwa alikuwa tu amebakizwa na kitambulisho, amewekewa dawa mpaka ameenda blackout. Au dada zetu wanajua kuweka hizo madawa, wakamwekea dawa mpaka akaenda blackout, akabakishwa tu na kile kitambulisho ya kuwa yeye ni pastor. Ona, yeye ni pastor, lakini matendo yake ndo maana Yesu akataka kumwaibisha. Ama kama ni shetani alimwaibisha kwa sasa wacha ujulikane waziwazi kuwa wewe si wa Yesu, wewe ni wangu. Ndio maana akashikwa, akapatikana kwa guest house na wanawake wawili, na hao wanawake wawili wakamwibia kila kitu, akabakishwa na kitambulisho ya kuwa yeye ni pastor. Ile saa kutafuta kwa wanataka kumpigia bibi yake, fahamu zikamkujia, akasema hapana, msimpigie. Ona, ametoka Mombasa ameenda kufanya uzinifu wapi? Malindi. Ukiwa na KRISTO utaogopa dhambi. Ukiwa na KRISTO utaogopa dhambi. Hautaipaka mafuta. Sawa, mdanganye mume wako huyo, yeye ni binadamu hatajua. Mdanganye bibi yako huyo, ni binadamu hatajua. Lakini yule Mungu wa mbinguni ambaye anasema jicho lake liko kila mahali, ona, atakuaibisha na hayo yenye ambayo unayafanya. Sasa basi, nimesema usitosheke na jina ya Ukristo, tosheka na kuwa na KRISTO ndani yako. Maana ukiwa na KRISTO utatenda mema kila mahali utakapoenda.
Usikuwe kama huyo mtumishi mwenye alibakizwa kwa guest house na kitambulisho ya kuwa yeye ni pastor, lakini report pale kwa hiyo hotel ilisemekana alikuja na wanawake wangapi? Wawili, na wakakodisha room moja. Kuna aibu, kuna hizo aibu za milele, ndio hizo sasa. Maana yeye alifanya siri, lakini ikaja ikafichuliwa. Usichezee Mungu wala usichezee KRISTO, usiuchezee huo KRISTO pia. Usibaki na jina la Ukristo. Nataka ukuwe na KRISTO ndani yako, ili kile ambacho unakiona hichi hakifai ama hichi ambacho unakiona hii ni dhambi, uikane, useme hii ni dhambi. Usitosheke. Nimesema usitosheke kuitwa jina la Ukristo, ila matendo yako si ya Ukristo. Kuwa na KRISTO ndani yako, mkubali kiukamilifu. Nimesema hivi, Petro alisema mimi simjui Yesu, akaambiwa sikia wewe, hata venye unavyoongea unaongea kama KRISTO ama unaongea kama Yesu. Akasema wacha nikimbie. Akaambiwa unaona, hata huko kukimbia kwako kwenyewe kunasema wewe ni Mkristo. Matendo yako sawa. Wacha tu tujifunze kuwa katika matendo yetu yanatueleza zaidi sisi ni kina nani. Katika matendo yetu yanatueleza zaidi ya kuwa sisi ni kina nani. Ona, badilika, kuwa na KRISTO kiukamilifu na uchukie dhambi. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Asante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo limetupitia saa hii. Mungu acha likatuongoze kila kukicha Baba, ili tukaweza kuogopa dhambi na tuwe na KRISTO ndani yetu. Mungu wa mbinguni, tunaombea ambao wasikii vizuri, kapate kuwaponya kutokana na kila aina maradhi, akapate kushindwa katika jina la Yesu KRISTO. Baba wa mbinguni, pia naombea ambao wanatafuta kazi.